Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji juu ya dhana pana uzalendo. Mtazamaji, kama ambavyo unaweza ukaona nyuma hapa ni Wizara ya Kilimo, Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania. Katika kipindi cha leo ambacho kimerekodiwa moja kwa moja kutoka makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano katika jiji la Dodoma, tuko katika Tume ya Maendeleo ya Ushirika na tunataka tuangalie ni kwa namna gani ambavyo tume hii pamoja na taasisi kadhaa ambazo ziko ndani ya sekta ya ushirika zinatekeleza majukumu yao katika kuona kwamba sekta hii kwa hakika inaweza kuendelea na kukidhi haja kwanza za wanaushirika, lakini haja za kimaendeleo za taifa la Tanzania. Mtazamaji wa TBC1, nini ambacho tunakwenda kuzungumzia katika siku ya leo? Mtazamaji, kama ambavyo umepata taarifa hivi karibuni, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wanaushirika iko katika juhudi sasa za kuunda benki ya kitaifa ya ushirika, benki mahususi ambayo itafanya kazi ya kuhudumia sekta ya ushirika. Na katika hatua za mwanzo kabisa serikali imeweza kuitambua Kilimanjaro Cooperative Bank Limited ambayo iko katika mji wa Moshi kama iwe msingi sasa wa kuunda benki ya ushirika ya Tanzania. Na hapa Dodoma karibuni palifanyika mkutano sasa wa kuwakusanya wadau pamoja na wawekezaji watarajiwa ambao wanaweza wakawekeza fedha katika benki hii iweze kukidhi haja zake. Benki hii mpaka sasa angalau imeingia katika awamu ya kuanza kukusanya fedha na amana kwa ajili ya kutunisha mfuko wake na kuhudumia sekta ya ushirika. Imewezekana tu mara baada ya benki ya CRDB kwa kizalendo kabisa kuamua kuwekeza mtaji wa kimkakati wa bilioni 7 kuifanya hii benki sasa kuikwamua kutoka katika shimo la kifo na irudi katika kuhudumia sekta ya ushirika. Hapa leo ninakwenda kuwaleta watu wawili muhimu sana katika benki hii. Kwanza kabisa ni meneja mkuu wa KBCL, ndugu Godfrey Ng'ura. Yeye ni meneja mkuu wa benki hii na ni mtendaji mkuu, na tutakwenda kuongelea mambo ya kitaalamu zaidi. Lakini baadaye nitamleta hapa nguli wa ushirika ambaye ni mhadhiri mwandamizi katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, Dr. Gervas Machimu, ambaye yeye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya KBCL. Moja kwa moja anaanza mahojiano hapa na General Manager wa KBCL Godfrey Ng'ura. Ndugu yangu Ng'ura, habari za leo?
Salama ndugu mtangazaji.
Moja kwa moja tuanze mahojiano. Ni takriban mwezi na siku kadhaa sasa toka umeingia katika majukumu ya kuiongoza benki ya KBCL. Kwanza kabisa hili ni jaribio kubwa kabisa toka mara baada ya benki ya ushirika ya kitaifa kufungwa miaka ya 70 kwa serikali kuweka mkono kuona kwamba benki sasa hii inarudi. Kwanza kabisa waambie watazamaji prospects, yani mwelekeo wa Kilimanjaro Cooperative Bank Limited kuweza kutimiza haja ya kifedha ya sekta ya ushirika.
Asante mtangazaji. Mi naitwa Godfrey Ng'ura, ni meneja mkuu wa benki ya KCBL, benki ya ushirika Moshi. Hii benki imekuwepo nchini kwa muda mrefu tangu mwaka 1996. Hapo katikati miaka mitatu iliyopita ilipitia changamoto mbalimbali zilizopelekea kupoteza mtaji na ukwasi na kusitishwa kwa huduma mahususi za kibenki. Baadaye kutokana na uwekezaji wa kimkakati wa benki ya CRDB tulirudisha huduma za kibenki kwa benki ya KCBL. Tuliongeza mtaji na kuongeza ukwasi na kufungua malango tena, na nilikuwa appointed kuwa msimamizi mkuu wa benki hii katika kipindi chote cha mpito, lakini pia katika kuiunda upya kimfumo, kiutendaji. Tumeanza huduma tayari, benki iko wazi na tunaendelea kupokea wateja, kufungua account, kuweka amana, lakini pia tunahamasisha uwekezaji mkubwa zaidi ili kufikia adhma. Nafikiri swali lako ni kuangalia malengo makubwa na mahususi ya benki ni yapi. Labda nianze kwa kusema tumeelekezwa na bodi na tume ya ushirika kuibadilisha benki ya KCBL kuwa benki ya taifa ya ushirika. Kwa hivyo tuna mkakati mkubwa mpana wa kukuza benki sio tu hapa Kilimanjaro, lakini maeneo mbalimbali kote nchini. Changamoto ya kwanza ni mtaji. Lazima uwe na mtaji wa kwanza wa kutosha wa kuwa na benki kubwa ya ushirika nchini. Benki ya KCBL kwa sasa kutokana na historia na hasara zilizopatikana huko nyuma ina kiwango cha chini cha mtaji cha kikanda. Kwa hivyo tunahitajika kuongeza kama bilioni 15 ili tuweze kupata uhalali wa kufanya huduma nchini. Na kwa hivyo dira yetu ni kwenda nchi nzima. Dira yetu pia ni kukusanya mtaji wa kutosha kufikia hiyo adhma. Na tunafikaje huko? Tunataka tukusanye nguvu za wanaushirika. Kuna uwezo mkubwa katika ushirika, kuna mitaji katika ushirika, kuna ukwasi wa kutosha kwenye ushirika. Vyama vyote vya AMCOS, SACCOS, vyama vyote vya ushirika union, tunajaribu kukusanya na kuwashawishi kuwekeza katika benki ya KCBL. So tunahamasisha vyama vyote vya ushirika, AMCOS, SACCOS, vyama vya akiba na mikopo, vyama vya ushirika, unions, kufanya matengo na kutoa makisio ya kiwango gani watawekeza kama sehemu ya umiliki wao wa benki yao ya ushirika. Tunayo dira na roadmap ya miaka 5 ya kukusanya zaidi ya bilioni 100 kufikia mwaka 2025. Tunahitaji angalau bilioni 15 kufikia mwisho wa mwaka kesho ili tuwe na uwezo wa kutoa huduma za kibenki nchi nzima. Hiyo ndiyo dhamira na nia yetu kwa muda mfupi.
Vema sana. Na Dodoma hapa mmeweza kufanya mkutano wa kwanza sasa wa kuhamasisha uwekaji amana katika benki hii. Mmefanya mkutano kwa maana mmewaleta wadau kutoka sekta ya ushirika, kampuni binafsi na maeneo mengine. Nini mwitikio wa mkutano huu kwa kadri ambavyo ulivyouona?
Kwa sababu hatuwezi kukuza huduma za kifedha bila kuwa na mtaji wa kutosha. Hatuwezi kuendelea kuwahudumia wateja wetu sio tu Kilimanjaro, hata kikanda, katika ukanda wa kaskazini au kanda za kusini au popote, lazima uwe na mtaji wa kutosha ili kukidhi matakwa ya msimamizi wa mabenki, Benki Kuu. Nje ya kanda unahitaji angalau uwe na bilioni 5 ndani ya kanda. Sisi tuna kiwango cha chini cha bilioni 2. Lakini ili uwe kitaifa unahitaji bilioni 15. Kwa hivyo tulifikiri ili tukuze na kutoa mikopo, kuna kiwango cha mikopo unaweza ukatoa kulingana na mtaji wako. Kwa hivyo kama mtaji ni mdogo, hata hizo huduma za mikopo huwezi kuwapa wateja, kwa sababu kila chochote tunachokifanya kinapimwa na mtaji wako. Kwa hivyo tulifikiri ni muhimu kukuza mtaji kwanza kabla hujafikiria kuwahudumia wateja kwanza. Kwa hivyo tuliona tukutane na vyama vyote vya ushirika, vyama vya akiba na mikopo na vyama vya kilimo, katika kuhamasisha, kujenga ushawishi, kuonyesha fursa na kuwashawishi kuona nafasi iliyopo kwa wao kumiliki benki yao wenyewe. Mwitikio umekuwa mkubwa, tumepata wakilishi kutoka kila sehemu nchini, toka Kagera, toka kusini, toka nyanda za juu Iringa, Mbeya, Chunya, tumepata watu kutoka Mara, Kahama, kila sehemu kaskazini, na tulikuwa na wadau wenye viti na mameneja wa vyama hivi vya ushirika, na mwitikio umekuwa mkubwa. Mmoja tumeazimia watawekeza, na vyama vingine vimeshaanza kuonyesha utayari wao. Vipo vyama vimewekeza hapo awali, lakini katika kongamano hili wameazimia kwenda kushawishi viongozi na wanachama kufanya makisio kwa mwakani kuwekeza na kununua hisa KCBL.
Vema sana. Umeongelea kuhusu vyama vikuu vya ushirika, lakini kuna sekta ya vyama vya akiba na mikopo. Vyama vya akiba na mikopo kwa hakika portfolio yao ukiangalia ni nzuri sana. Mfano chama cha akiba na kukopa cha Ngome kiko na takriban shilingi bilioni 60 na kina portfolio ya mikopo ya zaidi ya bilioni 80. Nataka tutembee katika hii na watazamaji wetu. Hawa ambao ni wadau wenu wako katika ngazi tofauti. Kuna hivyo vyama vya akiba na mikopo, kuna vyama vikuu vya ushirika vya mazao. Hawa wa akiba na mikopo, kuna kivutio gani maalum ambacho labda mmekiweka mahususi kwa wao kuweza kuona kwamba wanaweka hizo fedha zao za kutosha katika benki yenu?
Takwimu zinaonyesha vyama vya akiba na mikopo kwa sasa vina ukwasi mkubwa sana wa kifedha nchini. Hivi vyama ni sehemu ya vyama vya ushirika. Lakini pia hata vyama vya kilimo, AMCOS na cooperatives, kwenye kahawa, kwenye korosho, vina ukwasi na fedha ya kutosha. Makisio na takwimu za TCDC zinaonyesha kuna ukwasi katika vyama vyenyewe na kwenye mabenki vinavyomilikiwa na hivi vyama takriban 2.3 trillion, trilioni 2.3 kama akiba yao ukiweka na vikoba. Kwa hivyo kuna ukwasi na fedha za kutosha. Kwa nini tunahitaji wawe na benki yao? Moja ya changamoto ya vyama vya akiba na mikopo Ni fursa za kutumia fedha zao. Wana ukwasi ndio, wana mitaji ndio, lakini soko kwa maana ya huduma wanazoweza ukatoa, lakini pia wanaweza wakatoa kwa watu wangapi, lakini wanaweza wakatoa kwa ukubwa kiasi gani, na sheria inawaruhusu kutoa kipi na kutotoa kipi. Wana limitation ya soko. Tunajaribu kuhamasisha kwamba vyanzo vyao vya ziada, rasilimali zao za ziada waziwekeze kwenye benki ambayo itawapa fursa na soko pana kuliko SACCOS yenyewe. SACCOS wanaweza wakatoa mikopo na akiba peke yake. Benki inaweza ikatoa zaidi ya hivyo. Benki itatoa mikopo, itawakopesha wao kwanza ili wahakikishe kwamba wana ukwasi usiopungua kila wakati katika huduma na riba nafuu, lakini benki inaweza ikakusanya hiyo mitaji yao na kuweka katika fursa zingine ambazo wao hawawezi kufika. Ukiwa na SACCOS Dar es Salaam ya wafanyakazi ni ya wafanyakazi tu, na unawakopesha, wanarudisha, unawakopesha, unarudisha. Ukiwa na ziada, unachoweza ukafanya ni labda kufungua account maalum na amana fulani kwenye benki upewe riba. Lakini benki ina uwezo wa kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati kwa kutumia hizo fedha za SACCOS. Benki inaweza ikawekeza kwenye soko la fedha, ikanunua hati fungani za muda mfupi na muda mrefu. Wao hawana kisheria, hawawezi kufika huko. Labda benki inaweza kukusanya rasilimali zao kwa ukubwa wake na ikatosheleza kusimamia miradi ya kitaifa ya kimaendeleo, na kwa kufanya hivyo tunapanua wigo wa wao kupata faida na gawio kuliko kutegemea tu akiba na mikopo kwa wanachama. Kwa hivyo ni muhimu waione benki kama umbrella ya kuwasaidia kupanua ni kwa kiwango gani wanafikia watu wengi na kwa kiwango gani wanafikia masoko ambayo hawawezi kufikia. Kama watakuwa Dar es Salaam, tuna dira ya kwenda nchi nzima. Kwa hivyo tutaenda kwenye pamba Mwanza, wao hawatafika kwenye pamba Mwanza. Tutaenda kwenye kahawa Chunya, Mbeya, Iringa. Kufika huo upana wa huduma itawezekana kama benki ya ushirika itakuwepo ikimilikiwa na wanaushirika.
Safi sana. Tuende moja kwa moja sasa kwenye benki yenyewe. Hauna muda mrefu katika benki na benki ilikuwa imeshachungulia kaburi. Kwa muda ambao umekaa, unadhani nini yalikuwa matatizo makubwa ya hii benki? Lakini sasa mmeanza kuvutia amana, mmechukua hatua gani sasa kuimarisha hii benki ili yasije yakajirudia ambayo yalitaka kutokea?
Changamoto kubwa ya benki ilikuwa ni mtaji, na kwa sababu ya mtaji kulipotea ukwasi, kwa sababu mtaji wa benki uliliwa na gharama za uendeshaji na matumizi ambayo hayakuwa sahihi, kwa maana ya usimamizi. Kwa hivyo yako matumizi ambayo yalikuwa sio sawa, lakini pia usimamizi ulikuwa mbovu. Kwa hivyo baadhi ya wenzetu katika management waliwajibishwa. Serikali imechukua hatua kupitia TAKUKURU, wote mnafahamu, chini ya kiongozi wetu mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na tume, mrajisi, lakini pia na bodi ya KCBL. Kulitokea ubadhilifu, matumizi mabaya ya ofisi, lakini pia ilitolewa mikopo mibovu ambayo haikuweza kulipika na kula mtaji wa benki. Kwa hivyo mikopo mibovu, matumizi mabaya ya ofisi na fursa mbalimbali kutotumika vilivyo sahihi viliua mtaji wa benki. Baadaye ukaanza kutumia amana za wateja kuendesha benki, na benki ikajikuta haina uwezo wa endelevu wa kwenda mbele. Kitakacho ambacho kingefuata ilikuwa ni kuifungia benki kwa sababu ilikuwa haiwezi kuendelea. Nimshukuru mkuu wa mkoa, nishukuru bodi ya KCBL ya mpito, nimshukuru mrajisi kwa hatua madhubuti walizochukua na kuhakikisha kwamba benki haifungiwi na tunavuka vikwazo tulivyokuwa nazo. Katika harakati za kutafuta uwekezaji tulikuwa tunatafuta mtaji angalau tufikie kiwango cha bilioni 2 cha kuanzia kwa benki za kikanda. Na management, I mean, bodi na serikali wakatafuta benki ya CRDB pamoja na wengine. CRDB walikubali kuwekeza. Moja, walikuwa wanalipa tatizo la kimtaji. Na katika hili ni washukuru pia vyama vya ushirika na watu binafsi na KCBL yenyewe.
Ilitanua wigo na kuruhusu wawekezaji mbadala ambao sio lazima wawe wanachama, na ndio maana CRDB akaingia, lakini pia watu binafsi wakaingia, taasisi za kibiashara zikaingia. Pamoja na bilioni 7 ya CRDB, vyama vyenyewe na watu binafsi walikusanya kama bilioni 1.3. Kwa hivyo tukawa na bilioni 8.3. Lakini mtaji ulikuwa umeliwa unadaiwa karibia bilioni 6. Kwa hivyo bilioni 8 ukiziweka kwenye bilioni 6 zinazodaiwa, unakuta unalipa haya madeni yote ya kimtaji, kiwango cha chini unachobaki nacho ni kama bilioni 2. Hiki kinastahili na ndicho kiwango cha kuanzia kuendesha benki hizi za kikanda. Lakini kwa sababu tuna dira kubwa ya kwenda kitaifa, hatuwezi kuendesha huduma bora na kuendelea kutoa huduma bora na kuwahudumia wateja wetu nchi nzima kwa bilioni 2. Na hata tukianza kutoa mikopo hapa tutapigwa stop tu hapo mbeleni, kwa sababu kadri unavyoongeza mkopo athari yake ni kwenye mtaji. Kwa hivyo lazima uwe na utoshelevu wa mtaji kwa kadri inavyowezekana kabla hujaanza kuwahudumia washirika kote nchini. Kwa hivyo niseme benki iko salama kimtaji, tuna kiwango cha kisheria na cha kiutaratibu kinachotakiwa na msimamizi wa mabenki. Tuna wateja wa kutosha katika mkoa wa Kilimanjaro, na tuna zaidi ya wateja wenye account 12,000. Tuna amana za wateja bilioni 5.4. Tuna mtaji bilioni 2.2. Tuna wafanyakazi kwa sasa wasiopungua 12. Tunaendelea kutoa huduma kila siku, tunaweka amana, tunafungua account, tunatoa mikopo, tumeshaanza kutoa mikopo kwa kadri muda unavyoturuhusu. Lakini pia tunaendelea kuhamasisha wawekezaji, na ndio maana tuko hapa Dodoma kuwashirikisha vyama vingine vya ushirika katika safari mpya tuliyoanza, sio tu ya kuijenga KCBL, lakini ya kuijenga benki ya ushirika nchini.
Vema sana. Sasa tutakuuliza swali jingine la kiufundi. Mmesema kwamba mmeshaanza kuitana round benki, lakini vile vile mmekwisha chukua hatua. Nataka ueleze kimadhubuti kabisa. Ninyi ambao ni wataalamu wa kuendesha benki kutoka CRDB ni wanne, lakini benki hii ni kubwa. Hapa mmeweka mikakati gani kuona kwamba kwa hakika hapatokei tena mchwa ndani ya benki hiyo?
Moja ya maazimio ya kimkakati ilikuwa sio tu kuleta mtaji kutoka CRDB, ilikuwa ni kuleta utaalamu na management. Kwa hivyo sisi tunakuja hapa sio tu kwamba kama watu wanaopita, tuko hapa kujenga uwezo wa benki ki management, na tukishirikiana na bodi na wafanyakazi waliopo, lazima kuwe na succession plan. Mkataba wa CRDB na KCBL ni wa miaka 3. Na baada ya hapo tunategemea kwamba tutakuwa tumejenga uwezo wa usimamizi ambayo ndio ilikuwa chanzo cha anguko la benki. Kwa hivyo nikuthibitishie kwamba moja ya vitu tunavyofanya ni kujenga uwezo wa wafanyakazi wetu. Tutatafuta uweledi kwa namna inavyowezekana na utaalamu kwa namna inavyowezekana kuhakikisha kwamba benki inakuwa endelevu na CRDB au bila CRDB. Tutatafuta vipaji na talent sokoni. CRDB wako kimpito, lakini benki itaendelea kuwepo. Kwa hivyo katika kipindi hicho pia tutatafuta rasilimali watu wenye uweledi na uwezo kupitia bodi kuungana na sisi katika management kuhakikisha kwamba wakati wote changamoto zilizotokea nyuma hazitokei tena. Niwahakikishieni wawekezaji wetu na wale wanaoweka hela, moja ya mambo yanayoenda kutokea ni uendeshaji tofauti kidogo. Mtaona tumeleta uwekezaji sio tu wa vyama vya ushirika, vya sekta binafsi pia. Kwa hivyo ile governance framework, usimamizi wa benki unakuwa sio tena wa ushirika peke yake. Hata kwenye bodi tunakuwa na wakilishi ambao ni independent, ni nanushirika, ili wao wanatoa vision ambazo ni objective, wanatoa maoni ambayo hayako upande wowote, ili kuishauri benki wakati wowote, na hii inatuhakikishia sustainability, kuhakikisha kwamba wakati wote benki itaendelea kuwepo. Benki inaweza ikafa au ikafaulu kutokana na usimamizi, na kwetu usimamizi ni jambo la msingi sana. Usimamizi wa CRDB sio tu kwenye management, lakini kwenye bodi unatusaidia kuipa benki hii uendelevu na kuhakikisha kwamba watakaoendelea kuwepo wanapata na kusimamia misingi hiyo hiyo ambayo tunakuwa tumeiacha.
Vema sana. Sekta ya fedha ni moja kati ya maeneo ambayo yanabadilika kwa haraka sana kwa maana ya product, teknolojia. Waambie watazamaji ni kwa namna gani sasa mnaingia sokoni hapo wakati teknolojia inabadilika. Nyie mmejiandaa vipi kuona kwamba kwanza product zenu zinakidhi haja ya ushirika, lakini pia nje ya ushirika product zenu katika kuwa save wakulima na wasio wakulima ili muende na kasi ya mabadiliko makubwa katika sekta ya fedha?
Ya takwimu zinaonyesha asilimia 55 mpaka 60 ya wateja katika sekta ya fedha hawajatembelea benki ndani ya mwaka mmoja. Takwimu zinaenda zaidi zinasema kati ya hao waliotembelea benki asilimia 45, asilimia 80 ni watu wazima na wazee na sio vijana. Kwa hivyo huwezi kukwepa uhalisia wa teknolojia katika benki ya kisasa. Na lazima benki iweze kukidhi vitu vitatu: kumhudumia mteja anavyotaka na si unavyotaka, kumhudumia mteja pale alipo na sio ulipo, na kuhakikisha kwamba mteja anapata kitu kinaitwa convenience, urahisi wa kupata huduma. Vitu hivi vinawezeshwa na teknolojia. Kwa hivyo lazima teknolojia iwe chachu kubwa hasa kwa KCBL. Kwa maana kumbuka KCBL inahudumia karibia asilimia 60 ya population ya nchi hii ni wakulima, wavuvi, wafugaji. Na ushirika inasimamia asilimia 60 ya Watanzania. Unaposema una benki ya ushirika, una benki ya 60% ya population. Ili upate huduma kirahisi uwafikie kila mmoja, sio kwa kuwekea tawi milangoni au kupeleka matawi kila walipo. Teknolojia lazima usike. Takwimu zinaonyesha Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo iko high-tech kwa sehemu kubwa. Wanatumia sana mitandao. Simu za Watanzania karibia milioni 40 mpaka 50 wana simu za mikononi. Banking iko mikononi sasa hivi. Banking ipo pale ulipo. Wataalam na wanazuoni wamesema huko mbeleni miaka 5 au 10 tutahitaji huduma za kibenki, lakini hatutahitaji mabenki. Kwa hivyo kwa maana kwamba tutahitaji kuweka na kutoa fedha, kulipa na kutuma fedha, lakini hatuhitaji eneo maalum la kufanya hilo unalolitaka. Tunahitaji tu urahisi wa kufanya hayo unayotaka. Kwa hivyo nikuhakikishie ni dira na njozi yetu kubadilisha mifumo yetu ya kulipa, mifumo yetu ya kupokea fedha, mifumo yetu ya kuhudumia wateja lazima iwe ya kidigitali. Lazima tuwafikie wateja si kwa kujenga matawi tu, lakini kuhakikisha kwamba anaweza akafanya chochote anachohitaji kufanya akiwa bafuni, akiwa kitandani, akiwa shambani, aone soko la ndizi liko wapi, majira na hali ya hewa, alime wakati gani, mbegu ziko wapi. Lazima awe na uwezo wa kuona hivi vitu kwenye simu yake. Pembe rahisi nzuri inapatikana wapi? Je, lazima achukue gari kutoka Mbeya Chunya kuja Dar es Salaam kununua pembejeo au kujua soko la pembejeo? Tunaweza tukamsaidia kupitia KCBL. Tutakapoboresha mifumo yetu ya kimtandao na kihuduma, tuwe na huduma mikononi mwake anapoweza kuona masoko, bei za bidhaa, hali ya hewa, anunue wapi, auze wapi, kuna riba kiasi gani, kwa bidhaa hipi na kwa wakati gani. Hivi vyote vinawezekana kwa teknolojia. Kwa hivyo teknolojia ndio msingi wa benki tunayotaka kuijenga ya ushirika nchini.
Asante sana, asante sana Bwana Ng'ura. Mtazamaji wa TBC1, unafuatilia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho leo tunajaribu kuangalia ni kwa namna gani benki mpya ya ushirika ya Kilimanjaro Cooperative Bank Limited ambayo inakwenda kutengeneza msingi wa kuundwa kwa benki ya kitaifa ya kuhudumia ushirika, namna ambavyo sasa inajipambanua na kuweka mikakati serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli, lakini kubwa zaidi kiu ya mzalendo nambari 3 Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye ni simba ushirika, ambaye kwa hakika benki hii kuweza kupona kutoka katika shimo la kifo mara baada ya BOT kutishia kuifunga ilikuwa ni pamoja na juhudi kubwa ambazo zilifanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa usaidizi wa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira. Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya ambacho kimerekodiwa moja kwa moja kutoka hapa Dodoma. Meneja mkuu wa Kilimanjaro Cooperative Bank Limited. Hebu tuangalie eneo moja. Kwa hakika hapa tumeuona mkono wa serikali kupitia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Dr. Anna Mghwira, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu na Wizara ya Kilimo kwa ujumla. Hebu ambie watazamaji ni kwa namna gani ambavyo serikali imekuwa inasimama bega kwa bega na benki kuweza kupata ndoto ya Tanzania kuwa na benki ya ushirika.
Serikali ni muumini wa ushirika. Na nitumie hii fursa kumshukuru sana serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu na Tume ya Ushirika, Mrajisi Dr. Benson Ndiege, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Ushirika uko katika damu yake na umefanya mambo makubwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. KCBL ni benki ya ushirika, na kama zilivyo taasisi zingine za ushirika zimeendelea kusimamiwa na serikali kuleta tija, ufanisi na kuhakikisha kwamba washirika wananufaika nayo. Tunapata support kubwa ya kiserikali, na mtakumbuka benki ilikuwa ifungiwe kama singekuwa waziri mkuu na mkuu wa mkoa kusema hapana, tunatafuta njia mbadala, msiifungie, tupeni muda, ngojeni kidogo. Walidhamiria kwamba kuna haja ya kuwa na chombo kitakachotoa huduma za kifedha kwa ushindani, kwa urahisi, kwa 60% ya Watanzania walio katika ushirika, wanyonge, wenye mitaji midogo, wenye teknolojia ndogo, lakini nguvu yao ni umoja wao. Wanaweza wakusanya mitaji hii, wakamiliki benki ikatoa huduma nafuu kwa ajili yao. Waliamini hivyo. Waliamini SACCOS zikiendelea kuwa moja moja, vyama vya ushirika vikiendelea kuwa moja moja, changamoto sio tu ni wangapi wanawafikia, lakini pia ni jinsi gani wanaweza wakafikia uchumi mpana wa nchi wakiwa wamejitenga kila mtu kivyake. So, kuna haja ya kuwa na umbrella bank itakayotoa sio tu huduma za kifedha kwa ajili yao, lakini itakayofanya na kugusa maisha yao. Lazima tuweke hili kwamba benki haitoi tu huduma za kifedha. Benki inapokuza mitaji yake na kupata faida, inawekeza tena kwenye jamii. Kwa hivyo ziada yetu ya kimtaji, tukikuza reserve yetu ya kutosha, tukawa na faida ya kutosha, tunawekeza kwenye maisha ya watu wetu, tunatoa huduma kwenye elimu. Ziada zetu tunaweza tukaziwekeza kwenye afya za watu wetu, miundombinu na mifumo yao ya maisha. Lakini pia tunahakikisha kwamba mahitaji yao ya kifedha kwa ajili ya mbolea, kwa ajili ya pembejeo, kwa ajili ya kulima, kwa ajili ya kupeleka mazao sokoni yanakidhiwa kwa urahisi na kwa unafuu na benki yao. Hili ndilo limesukuma serikali kuona kwamba kuna haja ya kuwa na benki ya ushirika. Na katika hili mkuu wa mkoa hajatuangusha, wala waziri mkuu hajatuangusha, wala bodi ya KCBL. Waliamini badala ya kuanza moja, kwa nini tusiendeleze hii benki iwe benki yetu sote? Lakini kuhakikisha pia kwamba wawekezaji wasiwe na mashaka na hofu, tumeingiza wawekezaji binafsi pia, ili ile governance framework iwe ni hybrid. Ushirika, sekta binafsi, unahakikisha kwamba usimamizi unakuwa endelevu.
Vema sana. Hapa tunapozungumza, hey, kuna baadhi ya watazamaji wanaweza kasema kwamba ushirika bana ilikwisha shindikana bana, hao watu kama vile wanapoteza muda, lakini taarifa zinasema ukienda Hispania, ukienda Uingereza, ukienda nchi za Nordic kwa maana ya Norway, Sweden, Denmark, sekta ya ushirika ina nafasi kubwa sana katika kwanza uchumi wa nchi hizo, lakini pia katika kubadilisha maisha ya watu. Canada kule kunaambiwa kuna benki ya ushirika ambayo inakamata kwenye jimbo la Quebec, inakamata takriban 40% ya sekta ya fedha katika lile jimbo. Lakini hapa Kenya tu kuna benki ya ushirika ambayo ni ya pili kwa ukubwa katika nchi ya Kenya. Hapa tunajifunza nini kutoka katika hizi nchi? Lakini unawaambia nini watazamaji kwamba hii inawezekana, na kama inawezekana, inawezekanaje?
Inawezekana kwa kweli. Historia pia inatuonyesha, mtangazaji, kwamba baadhi katika ukanda wetu, baadhi ya vyama vya ushirika na taasisi za ushirika zilijifunza kwetu ushirika. Hapa Moshi ndipo ilikuwa kitovu na chuo cha ushirika. Vyama vilitoka kote barani Afrika kuja kujifunza ushirika na namna bora ya kufanya ushirika. Bahati mbaya wamekwenda mbali kidogo kuliko sisi. Ulaya unakosema, nchi za Scandinavia na hata Ujerumani, ukienda mashariki ya mbali Japan, vyama vya ushirika vinamiliki mabenki Kati ya asilimia 40 mpaka 50 vina market share. Mabenki yanayomilikiwa na cooperative, mabenki ambao shareholders wakubwa ni cooperatives, ni vyama vya ushirika, vinamiliki kati ya asilimia 40 mpaka 50 katika sekta ya fedha. Scandinavia, nchi za Sweden, Norway, ukienda Ujerumani, ukienda Canada, Marekani ya kaskazini, ukienda China. China sasa ndo baba wa ushirika na taasisi za mabenki zinamilikiwa na cooperatives. Chochote ambacho serikali inamiliki, inamiliki kwa mkono wa cooperative. Japan hivyo hivyo. Kwa nini cooperative? Kwanza ni ili lijulikane kwamba serikali lazima ihudumie watu wake, na asilimia 60 ya watu mpaka 70, kwa mfano nchi yetu, ni watu ambao wako katika ukanda wa chini, I mean, kada ya chini ya kimapato. Tuna top elite, afu na middle class, afu na majority masses. Sasa masses hawezi kuwa na mitaji peke yao individually. Masses pia hawawezi kumiliki na kuendesha miradi in isolation bila kuungana pamoja. Ni namna gani unakusanya nguvu za walio wengi lakini wenye uhafifu wa kimtaji? Namna gani unawaleta kwenye uchumi mkubwa wa nchi watu walio wengi lakini wadhaifu kiuchumi? Lazima uwakusanye pamoja, waunganishe hivyo vichache walivyo navyo kutengeneza pool. Kwa hivyo utakuwa umeshughulikia mambo mawili makubwa. Moja, umejenga mtaji nafuu. Pili, umeongeza wingi. Kwa hivyo umetengeneza block ya soko kubwa ili wawe na bargaining power na hawa daraja la kati na daraja la juu. Kwa hivyo utaona nchi zetu wamejaribu kuamini kwamba bila kukusanya nguvu za walio wengi pamoja, kukusanya rasilimali zao pamoja, alafu wawe na bargaining power pamoja wanapokuja kwenye sekta ya kati na sekta ya juu. Kwa sababu mainstream economy iko kwenye middle class, iko kwenye top elite, lakini pia hawawezi kushindana na hawa kama hawatakuja kama block. Wakija moja moja watatolewa tu sokoni. Maana huwezi kupambana na CRDB kama chama cha ushirika Mamku Mtwara. Wewe Nyanza Cooperative hawezi kupambana na CRDB kwenye sekta. Lazima wapate kitu fulani kinachowaunganisha ili waje huku na bargaining power kubwa kwenye soko kubwa. Ni imani ya serikali zote duniani hivyo, na serikali zote zimefanya hivyo. Labda wenzetu hapa Kenya kama ulivyosema wameenda mbali kidogo. Benki yao ile ya ushirika ni benki kubwa, ni benki ya pili sasa, na imeenda nje ya Kenya, sasa iko Sudan. Ile benki walibadilisha mfumo wake wa uendeshaji, ambao nafikiri pia ni jambo la msingi ili kuhakikisha kwamba ushirika unakuwa endelevu na kutoa wasiwasi kwa wawekezaji. Walichofanya, washirika waliunda kampuni ili waingie sokoni, kwa sababu pia ili upate mitaji ya watu sokoni, wawekezaji wanataka kuangalia urahisi wa kumiliki, wa kuingia na kutoka. Ni muhimu kujua kwamba wawekezaji wanataka kujua wanaweza wakauza share zao, wanaweza wakatoka wakitaka, na kuna limitation. Ni rahisi sana kwenye kampuni kuliko ikiwa kama ushirika. Kwa hivyo walichofanya wale washirika, waliunda kampuni. Ile kampuni ikapata asilimia 65 ya benki ya ushirika Kenya. Kwa hivyo wanaimiliki kwa majority. Alafu asilimia 35 wakaomba sokoni, watu binafsi, makampuni. Kwa hivyo ile management framework, governance, sio tu purely ushirika, ina hybrid ya private sector. Ukichanganya public na private unatafuta sustainability. Unaangalia upande wa pili wa fedha. Waingereza wanasema kama uzururi zururi nyumbani utoki kwenu, unafikiri mamako ndo mpishi mzuri. Kwa hivyo ukionja mapishi ya jirani unaweza ukaona picha nyingine. Kwa hivyo tunachojaribu kusema, tukikusanya nguvu kutoka sekta binafsi tukaunganisha na nguvu za ushirika, tunatengeneza bond yenye iliyochanganyika kidogo, lakini itakayohakikisha kwamba usimamizi ni endelevu, ushirika unasimamiwa kwa mix ya tofauti kidogo, na kuhakikisha kwamba fedha za wanahisa ziko salama. Kwa hivyo nikuhakikishie, katika safari tuliyoanza, sio tu kwamba tutawavuka Kenya, lakini tutatengeneza benki moja kubwa ambayo haitaishia tu Tanzania hii, itaenda katika ukanda wa maziwa makuu. Kenya pia wamefanya vizuri, sio tu kwenye ushirika. Kenya pia wana benki ya SACCOS inaitwa Equity Bank, pengine hamjui Equity Bank. Of course Kenya kule Ushirika wamedefine kidogo, wametofautisha hizi SACCOS za fedha na ushirika. Ushirika ni purely cooperative za kilimo na vyama kama union. Lakini kuna SACCO, wanaita SACCOS. Hizi ni ukiangalia share structure ya Equity na ilivyoanza kwa 60% ulikuwa ni muunganisho wa SACCOS, na walitumia teknolojia kukusanya mitaji na kutoa mikopo kupitia simu. Equity sasa iko karibia nchi 10, 6 mpaka nchi karibia 6 mpaka 7 katika ukanda. Iko Sudan, iko Kongo, iko hapa kwetu, iko Rwanda, iko wapi? Iko kila sehemu Kenya. Moja ya benki kubwa barani Afrika. Kwa nini? Kwa sababu wanyonge walikusanya mitaji yao, lakini kwa sababu wana mambo makubwa mawili. Na wanasema hii inaitwa sheria ya namba, sheria ya hesabu, haidanganyi. Nguvu yetu ni wingi wetu. Kwa hivyo wakakusanya nguvu yao, hivi vyama vya akiba na kukopa, wakafungua benki. Sio tu benki ya Kenya, Equity Bank sasa ni regional bank. Na mimi naamini tukikusanya nguvu za SACCOS, tukakusanya nguvu za AMCOS, tukakusanya nguvu ya vyama vya ushirika na mitaji na ukwasi uliopo katika haya maeneo, kuchelewa sio sababu. Au hatuchelewi. Kukata tamaa ndilo jambo kubwa. Kwamba Kenya wako hivi, kwamba Ulaya wako hivi, mimi kwangu hiyo sio tija sana. Sababu na tija inayonisukuma ni kwamba safari inaendelea na tutafika.
Asante sana. Safari imeanzia Dodoma. Hebu ambie watazamaji mpango kazi ukoje katika kukusanya hiyo amana. Mwisho kabisa tuambie baada ya Dodoma wapi tunakutana katika mikutano ya kukusanya amana?
Tuna mkakati wa muda mfupi na muda mrefu. Jana tumeazimia kwenye mkutano ule wa wawekezaji KCBL, vyama vyote vimekubali kuwekeza benki ya KCBL, na tumeshaanza kupata commitment jana hiyo hiyo kwa KDCU. Wameenda kuongea na wanachama na viongozi na watacommit zaidi ya bilioni 1 mwakani. KDCU ni chama cha ushirika Kagera, hudumia kahawa, lakini wameenda mbali zaidi, wamecommit kutupa ofisi iliyokuwa benki yao ya ukanda ule. Kwa hivyo tunaweza tukafungua tawi katika ushirika wa kahawa kule Karagwe. TANESCO tayari wameshapitisha bilioni 1 mpaka mwakani. Commitment ilikuwa kubwa, lakini vyama vyote vimeazimia kuwekeza na kununua hisa KCBL. Viongozi wawakilishi waliokuja kwenye ule mkutano wamekubali kupeleka hizi hoja pia kwenye makisio ya kibajeti ya mwakani katika mikutano mikuu inayoendelea sasa hivi kote nchini ya vyama, na watapitisha viwango vya kuwekeza, na kuna maelekezo pia atatoa registrar. Watawekeza kwa kadri ambavyo mitaji, faida na ukwasi unaruhusu. Wameahidi kuwekeza na hilo azimio limepita. Na sisi tutaanza safari mwakani tangu quarter 1 kikanda, na tutakuwa tunaongea na vyama vikuu katika kanda husika na vyama vyote kwa pamoja, kukusanya mitaji, kuonyesha fursa, kuambia ni kwa nini wanapaswa kuwa na benki yao, lakini pia kuonyesha fursa zilizoko kwenye kilimo. 6% tu, kwa mfano nikupe ndugu mtangazaji, ni 6% tu ya fedha zote katika nchi hii zinazoenda kwenye mikopo imeenda kwenye kilimo, which is unfortunate. Kama umetoa mikopo shilingi 100, shilingi 6 tu ndio imeenda kwenye kilimo. I mean, no. Shilingi 94 imeenda sekta zingine. Unaweza ukaona mabenki na taasisi zingine zinakwepa, zinaogopa kidogo kuwekeza kwenye kilimo. Kwa hivyo kama 94% imeenda labda kwenye viwanda, usafiri, biashara, wafanyakazi. Kilimo ni 6% tu katika. So tunaona hii ni fursa ya KCBL kuwafikia wakulima hawa ambao ni wengi. Mboga mboga, vanilla, juice, kuongeza thamani ya mazao, mazao ya kahawa, pamba, value chain, kuongeza thamani ya vile vitu wanavyofanya ili kuraise hiyo bar kutoka 6 angalau ifikie 15% au 20% ya uwekezaji au utoaji huduma za kifedha kwenye sekta ya kilimo. Kwa hivyo mimi niwahakikishie safari imeanza.
Na tutatumia sehemu kubwa ya mikakati yetu ya muda mfupi kuhamasisha vyama, kujenga uelewa, kuainisha fursa na kuwaomba wawekeze katika benki itakayowasaidia kutap, yani kukamua hizo fursa ambazo tunaziainisha. Na hiyo benki ni benki ya KCBL.
Nakushukuru sana Bwana Godfrey Ng'ura ambaye ni meneja mkuu wa KCBL. Mtazamaji wa TBC1, ninamaliza mahojiano sasa na meneja mkuu wa Kilimanjaro Cooperative Bank Limited ambaye hapa amekueleza ni kwamba kazi ni moja tu, kuona kwamba sekta ya kilimo inapata takriban asilimia 15 mpaka 20 ya portfolio ya mikopo katika nchi yetu, na bila mikopo sekta ya kilimo haiwezi kaenda. Sasa namleta hapa mwenyekiti wa bodi ya Kilimanjaro Cooperative Bank Limited, Dr. Gervas Machimu, ambaye naweza nikasema kama kuna kundi litatengenezwa la mashujaa wa ushirika upande wa sekta ya fedha katika Tanzania, basi jina la Dr. Gervas Machimu litaingia mle, kwa sababu huyu licha ya kuwa nguli wa sekta ya ushirika, kwa maana kwamba yeye ni mhadhiri mwandamizi katika chuo kikuu cha ushirika cha Moshi, lakini yeye na bodi yake ilifika mahala kitu kinaitwa malipo kutoka kwenye benki hayapo. Kama anataka kukaa, kama anataka kwenda Mwanza kufanya shughuli ya KCBL, wanaangalia mifukoni mwao wana shilingi ngapi, wanaingia kwenye chombo cha usafiri, wanakwenda wanarudi. Mtazamaji wa TBC1, unampata wapi Mtanzania wa namna hiyo ambaye fedha anatafuta kwa ajili ya familia yake, sasa anakwenda kuzamisha kwenye benki ambayo ilikuwa inachungulia kaburi? Huo ndio uzalendo, na kwa hakika na uhakika Dr. Machimu akiingia hapa utajifunza jambo. Dr. Machimu, ndugu yangu, habari za leo?
Salama kabisa.
Mzima kabisa.
Asante sana.
Kwanza kabisa waambie watazamaji nini ambacho kiliwaleta hapa Dodoma katika mkutano wa kwanza wa kuhamasisha amana, lakini pili, mmefanikiwaje katika mkutano huo?
Ya, asante sana mwandishi wa habari na Watanzania ambao wananisikiliza na kunitazama. Kwanza kabisa tulikuwa na Investment Forum ambayo tumeifanya makao makuu ya nchi yetu Dodoma. Na hii ni safari ambayo inaandika historia ya kuanzisha benki ya ushirika ya Tanzania. Na tumekuja hapa kimsingi kwanza kufanya mazungumzo ya ndani kwa watu wetu ambao wangependa kuwekeza kwenye benki ya ushirika, hasa vyama vya ushirika, kwa sababu tungependa wafahamu kwanza faida ya uwekezaji. Kwa hiyo tulikuwa na mada mbalimbali ambazo zimetolewa na wenzetu kutoka TPSF, kutoka TCCIA, tulikuwa tuna wenzetu kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, tulikuwa na wenzetu kutoka CRDB ambao wanafanya shughuli hasa katika maeneo ya kilimo. Meneja anayesimamia masuala ya kilimo na utoaji wa mikopo tulikuwa naye, lakini tulikuwa na wenzetu kutoka DSE, Dar es Salaam Stock Exchange, ambao kimsingi walikuja kutuonyesha fursa ya uwekezaji kwamba tunaanza uwekezaji wa kwanza kupitia vyama vya ushirika, lakini baadaye tunaweza tukatoa fursa kwa Watanzania kumiliki benki hii. Lakini nipende tu kuwaambia ndugu zangu watazamaji kwamba benki hii ni ya wanaushirika. Tungetamani iendelee asilimia 65 kumilikiwa na wanaushirika na asilimia 35 zinazobaki basi zimilikiwe na watu wengine ambao sio wanaushirika. Haimaanishi tunawatenga, lakini tunawakaribisha kwenye familia ya ushirika ili waweze kuonja uzuri na mapendo ya wanaushirika wanapokaa pamoja.
Asante sana mwenyekiti Dr. Gervas Machimu. Inafurahisha sana na ni uzalendo kwamba mnawakaribisha na wengine waje waonje utamu wa sekta ya ushirika, lakini pia nadhani inatengeneza hybrid ya management ya benki ambayo ni nzuri zaidi. Twende kwenye eneo moja. Wewe ni mwenyekiti wa Wazalendo SACCOS katika chuo kikuu cha ushirika cha Moshi, kwa maana mnajaribu kuonyesha kwa vitendo kwamba ushirika ukoje, lakini vile vile wewe ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vyote vya akiba na mikopo katika Tanzania, lakini vile vile wewe ni kingunge tena huko katika shirikisho la vyama vya akiba na mikopo Afrika na duniani. Nataka utembee na watazamaji, vyama hivi katika Tanzania vina ukwasi mkubwa. Wewe kama mwenyekiti wa shirikisho hilo unawaambia nini watazamaji? Utatumia ushawishi wako vipi kuona vyama hivi vinaleta fedha katika KCBL? Kwa sababu nitakwambia wanachama wako mmoja kama Ngome ana bilioni 60, kuna TANESCO zaidi ya bilioni 100. Hebu ambie watazamaji, lengo ni moja tu, ushirika lazima usimame kama ambavyo inathibitishwa na mzalendo nambari 3 Simba wa ushirika, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji, na nishukuru kwamba umetambua mchango wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Mimi ni mtumishi na nimelelewa katika familia ya ushirika kama mwalimu, Lakini pia mtaalamu katika eneo hili. Na nipende tu kusema kwamba sisi kama Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, kazi yetu mojawapo ni kutoa mchango wa ushauri wa kitaalamu katika sekta ya ushirika, lakini pia kusimamia uendeshaji kwa kutoa ushauri hasa kutokana na tafiti tunazozifanya sisi kama chuo. Sasa kama mwenyekiti wa Wazalendo SACCOS Limited ambayo inahudumia watumishi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, sisi kwanza tumenunua hisa katika benki yetu ya ushirika ya Kilimanjaro ambayo kimsingi ni benki yetu wa Tanzania kwa falsafa ambayo tunayo kwa sasa. Na kama mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya ushirika wa akiba na mikopo SCCULT, nimefanya mazungumzo. Tulikuwa na mkutano mkuu mwezi uliopita kule Arusha, na tuliwashawishi wanachama kwanza waone umuhimu wa kuwekeza katika benki yao. Sekta yetu hii ya ushirika wa akiba na mikopo ina rasilimali fedha nyingi. Tukumbuke kwamba mikopo ambayo inaenda kwa watu, kwa wanachama wetu kupitia SACCO tulizonazo takriban 3707 ambazo ziko hai kwa sasa, tunapeleka shilingi takriban trilioni 1.3. Ni pesa nyingi sana, na tunachotaka kusema ni kwamba pesa hizi lazima zisimamiwe kwa weledi. Tunaendelea kushauri mabadiliko hasa katika sera, tunaendelea kushauri katika mabadiliko katika sheria, na hasa tunachokisisitiza zaidi ni upatikanaji, mchakato ule wa upatikanaji wa viongozi kwamba lazima wapekuliwe, kwa sababu kama benki kuu, benki ambayo inakuwa na mtaji wa bilioni 2, mtu anayeingia pale mfanyakazi yule, mtu anayeingia pale ambaye yeye ni mjumbe wa bodi lazima apekuliwe. Sasa tunataka kusema kwamba upekuzi huu uwe zaidi, kwa sababu unakuta chama kimoja kama ulivyosema kina bilioni takriban 60. Sasa kuna mchakato wa mtu huyu kuwa kiongozi katika ile benki, pengine unakuwa hauna ule upekuzi ambao ni wa umakini zaidi. Tunataka kushauri na tunaendelea kushauri sisi kama chama kikuu kwamba mambo haya yaweze kufanyika, lakini tunaposhauri tunaendelea kuhamasisha sasa pesa hizi zisibaki katika tu kuwahudumia wanachama moja moja kwenye vyama vya ushirika, lakini virudi sasa visaidie sekta pia ya mifugo, sekta ya kilimo, kwa maana ya kwamba ufugaji, usindikaji wa maziwa, uendelezaji wa viwanda kwenye nchi yetu. Wewe ukishakuwa na bilioni 60, inawezekana kabisa wananchi au wanachama wako ambao uko nao tayari wanaweza kupata mikopo na bado una fedha ambazo zimebaki. Tunataka fedha hizi zije kwa pamoja, tuziweke kwa pamoja, tupate nguvu ya pamoja ya kiushirika kuweza kusaidia sekta kwa kuvipa vyama vya ushirika vya mazao, vyama vya msingi vya mazao viweze kupata mikopo ambayo ni nafuu. Lakini tukumbuke kwamba huyu mwanachama ambaye yuko kwenye chama cha msingi cha mazao anapokuwa pia ni mwanachama wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo, anapata nafasi ya kuhudumiwa na ile faida inamrejea yeye tena baada ya kuwa imepatikana. Na hii itatoa fursa pia kwamba shughuli zetu za au mikopo tunayoitoa iwe nafuu, kwa sababu mzunguko ni ule ule wa ndani na tunahudumiana sisi kwa sisi na kujenga umoja zaidi wa kitaifa.
Nashukuru sana. Wewe ni mwenyekiti wa bodi ya KCBL, kwa maana hiyo ni jicho la wenye benki. Sasa hivi mna management mpya na takriban mwezi na kitu. Hebu wape tathmini watazamaji, kwa sababu wewe ndio jicho sasa, jicho la umma na jicho la wenye benki. Hali ikoje ya kibenki? Kuna matumaini au bado kutahitajika tena usaidizi mwingine zaidi?
Ndugu mtangazaji, pamoja na Watanzania ambao wananisikiliza na kunitazama, kwanza niwaeleze kwamba benki inafanya kazi masaa yote ambayo yanatakiwa benki ifanye kazi, na huduma zote ambazo zilikuwa zinatolewa benki zimerejea kama kawaida. Tumeanza kazi kubwa ambayo tumewapa wenzetu katika benki. Kwanza ni lazima wawe na mpango wa biashara. Tuna mpango mkakati, lakini tumewaambia tunataka mpango biashara makini wa mwaka mmoja.
Ambao unatutaka tutoke huko tulikokuwa tuweze kuisaidia sekta ya ushirika. Na ndio maana kati ya mipango ambayo tumeifanya, Mheshimiwa, ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuwa na kongamano ambayo tumelifanya jana ili waweze kuelewa kila ambacho tunakifikiria sisi kama bodi. Lakini wahakikishie hatuhitaji tena watu wengine, hatuhitaji uwekezaji mwingine wa human resource. Rasilimali watu iliyopo kwa sasa imetathminiwa na Benki Kuu na vyombo vya usalama vya nchi. Tunaishukuru serikali imewatazama kwa tochi zote. Bodi iliyopo imetazamwa kwa tochi zote, na tochi hizi hazitaondoka, zitaendelea kuwepo. Niwaeleze kwamba Watanzania, benki hii ni benki imara na hatutanii tunaposema benki imara. Waje wenzetu kwenye korosho, waje wenzetu kwenye pamba, waje wenzetu kwenye kahawa, waje wenzetu kwenye tumbaku na mazao mengine na mengine na mengine. Na walikuwepo jana, tumekuwa nao katika shughuli hii na wako tayari kupewa mikopo. Wenzetu tu kwa mfano kule kwenye korosho wanachukua mikopo ya takriban bilioni 23 kwa ajili ya magunia. Tumeambia njooni, hizi fedha sisi tukizikusanya kwa pamoja zinazotoka kwenye vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, tutaweza kuhudumia sekta hii. Lakini hiyo haitoshi. Niwahakikishie Watanzania kwamba tunajumuika na wenzetu wa CRDB. Tunao watu wawili makini ambao tumepewa, ambao tutafanya nao kazi kwenye bodi, na hii inatujengea uwezo wa kuweza kuisaidia sana management kubaki ndani ya mstari. Lakini bodi pia kimsingi itapata mafunzo mtambuka kama ambavyo maelekezo ya Benki Kuu yanavyotaka kwamba lazima bodi iweze kujengewa uwezo wa kuona wapi lazima ione inapoenda kwenye vikao. Tunao uwezo huo, lakini lazima tuongeze juhudi zaidi. Na mikutano yetu hatutaki kuwa mikutano ambayo inafanyika kwa haraka haraka. Sasa hivi tuko katika harakati za kuboresha sera, kanuni na taratibu za uendeshaji wa benki, mifumo ya benki. Tutakuwa na kikao mwezi huu ulioanza, wiki hii, wiki inayokuja, cha takribani siku 2 kupitia miongozo hii ya benki. Lakini niwahakikishie kwamba tupo na jicho la kipekee ndani ya benki hii, na sisi hatutachoka kwa sababu tulikotoka ni kugumu zaidi. Tulipo sasa hivi ni kama tuko mbinguni sasa. Shetani ameshatoka, tuna mbingu tayari ya hapa duniani ambayo inaitwa Benki ya Ushirika ya Kilimanjaro, ambayo ni benki ya taifa ya nchi yetu.
Nakushukuru sana Dr. Gervas Machimu, kwa hakika umeweza kuweka msingi mzuri sana wa sekta ya ushirika.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, tunafika mwisho wa kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika jiji la Dodoma, mahala ambapo palikuwa panafanyika mkutano wa uhamasishaji juu ya kukusanya amana kwa Benki ya Ushirika ya Kilimanjaro. Mtazamaji, ninapomaliza kipindi hiki nataka nikuachie dondoo mbili muhimu sana. Katika miaka ya 60 na 70, sekta ya ushirika katika Tanzania ilikuwa inachangia 40% ya mapato ya fedha za kigeni kwa mauzo ya bidhaa pamoja na mazao mbalimbali ambayo yanauzwa nchi za nje. Nataka unisikilize vizuri. 40% ya fedha za kigeni, 40% ya exports zote za Tanzania ambazo zilikuwa zinauzwa nje zilikuwa zinatokana na vyama vya ushirika. Maana yake ni kwamba vyama hivi vilikuwa vimejikita na kutengeneza moja ya sehemu muhimu kabisa katika uchumi wa Tanzania. Kulitokea nini mpaka tukafika mara sasa vyama vya ushirika vimekuwa kama vile madude ambayo hayana maana? Kumbe ni baadhi ya wenzetu ambao walikosa uzalendo. Kumbe ni baadhi ya wenzetu ambao kwa hakika waliweka ufisadi mbele na matumbo yao mbele. Serikali ya awamu ya 5 imewaambia kama unataka kuharibu maisha yako basi chezea mali ya vyama vya ushirika. Pili na mwisho, nataka nikwambie jambo moja. Muda sasa wa kununua share katika Kilimanjaro Cooperative Bank Limited ni sasa. Utakuwa umeweka akiba yako, watoto wako, wajukuu zako na vitukuu zako. Benki hii haifi, watakufa watu, lakini benki itaendelea Kuwepo. Na kwa maana hiyo utakuwa wewe unaishi, hata kama utatangulia mbele ya haki, utakuwa unaishi kwa sababu watoto wako, wajukuu zako watakuwa kila mwisho wa mwaka wanapata gawio. Fursa yako ni sasa hivi, nenda mahala popote karibu ambapo share hizi zinauzwa, na kiasi cha chini kabisa cha share ni shilingi 200,000 kwa share 400. Mtangazaji wako Rugenzi Kabale, kwa hakika na kuaga kwa bashasha kabisa kutoka hapa katika Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dodoma, nasema bye bye.